Tumekuweka.
Just have a few minutes and talk to us.
Uko na saa chache ya kunena nasi,
Just few minutes, Lord.
mbali ni saa chache Mungu.
I beg you, don't go.
Baadaye utaenda.
Just speak to us.
Nena tu nasi.
Yes, Lord.
Yes, ndio Mungu.
Just do what only you can do.
Tenda tu kile wewe mwenyewe unaweza tenda.
We trust you.
Tunakuaminia.
We believe in you.
Tunaamini kwako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Someone say amen.
Mtu
Someone read with me from the book of Jeremiah,
soma nami kitabu cha Yeremia
chapter 1,
Mwanzo
verse 4.
mstari wa 4.
And the Bible says, the word of God came to me saying,
Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu lilinijia kusema,
before I formed you in the womb, I knew you.
kabla nikuumbe kwa tumbo la mamako,
Before you were born, I set you apart.
kabla hujazaliwa nilikuteua.
I appointed you as a prophet to the nation.
Nilikuteua kama nabii wa ulimwengu.
Jeremiah said, O sovereign Lord,
Oh, Yeremia akasema sorry kwa Mungu,
I do not know how to speak,
sikujua jinsi ya kunena,
and I am a child.
mimi ni mtoto.
And the Lord said to me,
Naye Mungu akanieleza,
do not say I am only a child.
usione ya kwamba wewe ni mtoto,
You must go to everyone I send you and say whatever I command you.
lazima unende kwa wale nimekutuma kwao,
Do not be afraid of them,
usiwaogope,
for I am with you and I will rescue you,
manake mimi nimo nawe na nitakusaidia, Mungu asemaye.
declares the Lord. Then the Lord reached out to his mouth and touched my mouth
Naye Mungu akaweka mkono wake na akashika mdomo wake na akaniambia,
and said to me, now I have put my word into your mouth.
naye akaniambia ya kwamba nimeshaweka neno langu kwenye kinywani mwako.
See, today I appoint you over nations
Angalia, leo nimekuteua kwa mataifa yote
and the kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow,
na nimeweka nguvu zangu kwako, uende ukabomoe kila kitu kibaya,
to build and to plant.
na uende ukajenge vitu vyema na ukapande.
Thank you, Lord, for staying a little bit.
Asante Mungu kwa kukua kidogo.
You have a word that you only know how to explain.
Wewe mwenyewe unayo neno ambao unajua wewe kueleza.
I want you to explain it the way you want it to.
Nataka ni ukaieleze jinsi wewe mwenyewe waielewa,
Just use me as a vessel and receive all the glory.
bali nitumie kama chombo chako cha kupasa sauti.
I thank you, Lord, for this chance.
Na kushukuru Mungu kwa ajili ya hili kanisa, na ni kwa jina la Yesu kuu.
And in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Na Mungu mtu nakasema amen.
Remove this, please.
Hebu toa hili kitu jamani.
I want us to speak in few minutes.
Nataka tunene kwa muda kidogo.
And if you want us to go well, you need to come here early.
Na ukitaka tuende vyema unastahili kuja hapa mapema.
This is almost 1 p.m.
Saizi ni karibia saa 7.
You are supposed to be cooking for your husbands.
Unastahili saizi uwe unapikia mume wako.
Eh?
Yes.
Next Sunday,
Jumapili ujayo tuje hapa mapema, tuitende na tuiende.
we come here early. We do it. And then we go. Amen.
Amen.
Can I tell you a story?
Nikueleze hadithi.
Can I tell you a story?
Nikueleze hadithi.
Watu wa Ngomongo, si nyinyi pia mumesoma soma?
Jogo mogo dong' usomo usomo.
Si hata kizungu inawezekana.
Donge kisungu bende nyalore.
I want to tell you a story.
Nataka nikupigie hadithi.
Which language do you want me to preach with? Kiswahili.
Unataka nihubiri kwa lugha gani?
Wewe utafsiri Kijaluo, si ndio?
Haya basi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwaambie hadithi kidogo tu.
Akwayo ni mondo agonu sigana matin.
Amen.
Amen.
Muko tayari kusikia?
Un tayari mar winjo?
Watoto wote watulie, kila mmoja atulie.
Nyithindo duto mondo okwe mos, ji duto mondo obed mos.
Nimeona Felix hapa.
Aneno Felix kae.
Felix, God bless you.
Felix, Mungu akubariki.
Nataka next month uanze kunona nona.
Adwaro ni next month ichak chwe.
God will give you good money.
Nyasaye biro miyi pesa maber.
Amen.
Amen.
Kuna shule ilikuwa na mtoto mwingine.
Ne nitiere skul moro ne nigi nyathi moro.
Something dropped on this little guy.
Kuna kitu ilianguka juu ya huyu mtoto.
And he was taken, alipelekwa upasuaji.
Notere operation.
Na wakati alifanyiwa upasuaji wa kichwa,
E sama notimne operation mar wich,
kijana alirudi akakuwa tu sawa.
kijana noduogo bobedo makare.
Lakini hapo mahali ilifanyiwa upasuaji
Lakini kama notime operation
ilikuwa kama kioo, unaweza ona ubongo wake ndani.
ne chalo kaka kioo, inyalo neno obwongo ne gi iye.
Walijaribu kuziba ikakataa.
Ne gitemo mondo gidine to tamore.
Kwa madawa zote zenye walitumia ikakataa.
Kuom yedhe duto mane gitiyo godo notamore.
Sasa huyu kijana kila ukikaa karibu na yeye
Koro kijana ni kibet kode machiegni,
tiwinjo sauti mar brain mare kaka tiyo,
unahisi sauti ya akili yake ama ubongo yake jinsi ambayo inafanya.
na unaweza ona vile ubongo inapumua hivi.
Tinyalo neno kaka obwongo ne yweyo.
Amen.
Amen.
Unaweza nisikia tu kidogo tu.
Inyalo winjo mana matin.
Tingane badi kama. Ini wacho ni ukiwinjo dholuo, tingane badi kama kendi.
Kiswahili ajui Kiswahili. Amen.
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 Nyithindo duto te koro nok dwa bedo but nyathini.
Watoto wote sasa wakutaka kukaa karibu na huyu mtoto.
Amen.
Amen.
Wacha nikae tu huku ndo kamera ishike vizuri.
We abed malo ka mondo eka kamera oyuda.
Nyithindo te nyaka jopuonj
Watoto wote, wote hadi walimu
ne gineno ka nyathini koro ok en nyathi manomo.
walikuwa wanaona huyu mtoto sio mtoto wa kawaida.
Pok gineno gima kamano.
Hawajaiona kitu kama hiyo.
Obwongone ineno kaka timore.
Bongo wake ukiangalia unaona jinsi ambayo inafanya.
Amen.
Amen.
To gima ne dhiero jogi
Kilichoshangaza hawa watu
ni nyathini ne ywaga goro.
ya kwamba huyu mtoto alikuwa wa mwisho,
Yani alikuwa yeye ndio anakuwaga the least, yani yeye ndio wa mwisho kabisa.
alikuwa mtu wa mwisho kwa darasa.
Lakini baada ya upasuaji hii,
To bang' operation
kijana alianza kukuwa number 1.
kijana nochako bedo namba 1.
Amen.
Amen.
Walimu wote hawamtaki.
Jopuonj te ok dware,
Hawamtaki.
nyithindo te ok dware.
Kila mwalimu akipata lesoni yake anatolewa nje.
Japuonj ka japuonj kobiro e lesson mare to yude to gole oko.
Lakini siku moja walikuwa wanaenda kwa function nyingine.
Lakini chieng' moro achiel ne gidhi e function moro.
Inua mkono wako namna hii, nataka nijue kama unanielewa.
Ting' ating'a lweti malo, ting' ating'a lweti malo, adwa ng'e kiwinja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu mwenye alikuwa anahusika na hii safara
Japuonj mane husika gi safari no
alimwacha huyu mtoto.
noweyo nyathino.
Amen.
Amen.
Mpaka hapo tuko pamoja.
Nyaka kanyo wan pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wote wakapanda basi
Nyithindo te oidho gari,
na yeye peke yake alibaki hapo nje.
en kende manodong' oko kanyo.
Lakini sababu anaambiwa ya kwamba gari imejaa.
La, sababu inyise ni ati ni gari opong'.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanipata vizuri?
Uyudo maber.
Usipopata hii hautaelewa ni nini ninaongelea.
Kok iyudo ma to ok ibo winjo gima wuoye.
Headmaster alipotoka nje
Japuonj maduong' head teacher kanowuok oko,
akauliza kwa nini huyu mtoto amebaki.
openjo ni ang'o momiyo nyathini odong'.
Mwalimu mwenye anahusika na msafara akamwambia gari imejaa, unaweza kuja ujiangalie.
Japuonj manohusika gi safari owacho ni gari opong', inyalo biro mondo irang.
Na kweli akiingia ndani ya basi akakuta kweli imejaa.
Adiera kane ochopo ei bas to oyudo kopong'.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwalimu akamwambia, si unaweza kumbeba hata na hiyo gari yako?
Japuonj nonyise ni donge inyalo ting'e kata gi gachino.
Akamwambia hakuna shida. Ah, basi tangulieni, sisi tunakuja.
Okone ni sawa kara onge matek, chakuru wuoth abiro bang'u.
Amen.
Amen.
Safari haikuenda mbali.
Safar nokodhi mabor.
Wakati walikuwa mbele,
Sama ne gin mbele,
ile gari yao ilikutana na trailer.
gachgi cha noromo gi trela.
Wanafunzi wote walikufa pamoja na mwalimu na mpaka dereva,
Nyithindo te notho nyaka gi japuonj nyaka gi driver.
wakiona yeye na headmaster hivi.
Ka gineno gin kod headmaster kama. Amen.
Niendelee.
Asud mbele.
Ujumbe wangu wa leo inasema hivi:
Thor mar wach mara ma kawuono wacho niya,
udhaifu wangu.
nyawo mara.
Amen.
Amen.
Kijana huyu udhaifu ulimshika njiani.
Kijana ni nyawo nomake yo.
Kile ilifanya watu wote wakamtenga na wakamweka kando.
Gima nomiyo ji duto nokwede bokete kando.
Fei, lakini katika hii unyonge wake
Faith lakini e nyawo nene.
Mungu akatumia unyonge wake
Nyasaye notiyo gi nyawo neno.
akaleta uwerevu ndani ya ile kichwa.
Noketo rieko e wijno.
Alikuwa na sehemu ambayo inaonekana mpaka ubongo wake,
Ne nitiere kod part moro mane neno nyaka ei obwongone.
lakini alitoka kwenye upumbavu hadi kukuwa mwerevu.
Nowuok e fuwo bobedo e rieko.
Kuna nyimbo moja tu ningependa kuimba lakini sijui kuimba.
Ne nitiere wer moro mane agombo wero lakini akia were.
Nasema Mungu anatumia kilicho dhaifu
Owacho ni Nyasaye tiyo gi gima nyap
kuaibisha wenye nguvu.
kokuodo godo wi joteko.
Tukiongea na mchana,
Kwawuoyo kod odiochieng',
tazama uangalie uone udhaifu wako ni gani.
rang mondo ing'i ni nyawo mari ni en ang'o.
Kile watu wanaona akiwa na hii hatuoni akienda mbali.
Gima ji neno ni ka en gi ma to ok wane kodhi dhi mabor.
Mungu amenituma nikwambie
Nyasaye oseora mondo awachni.
kwamba hiyo hiyo udhaifu anataka kuitumia leo.
Kamano ni nyawono odwa tiyogo kawuono.
Haujasema amen.
Pok iwacho amen.
Anasema hiyo hiyo udhaifu ulio nayo
Owacho ni nyawono ma in godo no,
anataka kuitumia ili akaibishe wenye nguvu.
odwa tiyo godo mondo okuod godo wi joteko.
Haujasema vizuri. Amen.
Pok iwacho maber. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anatumia kilicho dhaifu
Otiyo kod gima nyap
ili akaibishe wenye nguvu.
mondo mi okuod godo wi joteko.
Neno hili inamaanisha nini?
Wachni onyiso ang'o?
Fei inamaanisha wenye nguvu hujigamba,
Faith owacho ni jorieko kata joteko sungore.
tena walio nayo wanaweza wakajigamba,
Kendo jok mani godo bende nyalo sungore.
lakini Mungu naye ni nani?
Lakini Nyasaye to en ng'a?
Anaweza kutumia kile kilicho dhaifu zaidi
Onyalo tiyo
Ni kuaibisha wale wenye nguvu.
To gima en odwaro ni mondo mi olo joteko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngomongo sema amen.
Amen.
Watu wengi wanaona Ngomongo kama kijiji dhaifu,
Ji mang'eny neno kaka Ngomongo en kijiji manyap.
lakini Mungu anaweza akatumia hichi kijiji kilicho dhaifu ili aibishe wenye nguvu.
Nyasaye nyalo tiyo gi kama tin ni e mondo mi okuod godo wi joteko.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna kijana aliyetengwa kando.
Nyakijana cha kanoketo thenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngomongo sema amen.
Amen.
Kawekwa kando kwa sababu ya ile udhaifu alio nayo,
Nokete kende nikech nyawo mane en godo.
lakini Mungu akamtumia.
Lakini Nyasaye notiyo kode.
Watu wakipoteza maisha yao, uzima wake ulibaki iwe mfano
Ka ji lalo ngimagi, ento ngimane nodong' kaka ranyisi.
ya kwamba kile kilicho dhaifu
Nikech gimoro amora manyap
kinaweza kikabaki kama kimesimama, zingine zote zikianguka, kile dhaifu inabaki kama imesimama.
biro dong' kochung' kendo. Gimoro amora duto kalwar, to manyap cha ne to chung' dong' kochung'.
Ngomongo hamujanisikia.
Ngomongo pok owinja.
Uliza mtu kando yako,
Penj ng'ama nie bathi.
udhaifu wako ni gani?
Nyawo mari en ang'o?
Haujanisikia mtu wa Mungu.
Pok iwinja ng'at Nyasaye.
Uliza tu mtu wako karibu na wewe,
Penja penja ng'at mantiere bathi.
udhaifu wako ni gani?
Nyawoni en ang'o?
Amekujibu? Hajakujibu.
Oduoki? Ok oduoki.
Amen. Uliza tena, udhaifu wako ni gani?
Penje nyadichiel, nyawoni en ang'o?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sikia vile itashika, sikia vile itashika.
Winj kaka odhi mako, winj kaka odhi mako.
Huyu mwenye ako karibu na wewe hawezi kukuambia udhaifu wake, lakini kuna mtu akimuuliza yeye anaweza akamwambia.
Ng'at manitie kodi machiegni ok onyal nyisi nyawoni, lakini nitie ng'at ma kopenje en onyalo wacho.
Biblia ambayo tumesoma inaongea kuhusu mtu mmoja
Muma ma wasesomo wuoyo kuom ng'at moro achiel.
anaitwa Yeremia.
Oluongo ng'ato ni Yeremia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anapewa kazi, anapewa kazi, lakini yeye anajua udhaifu wake.
Omiye tich, imiye tich, lakini en to ong'eyo nyawo mare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja hapa anajua udhaifu wake.
Ng'ato ang'ata ka ong'eyo nyawo mare.
Amen.
Amen.
Na kiyeye mwenyewe anajua pamoja na udhaifu wangu huu,
En kaka en owuon. Ong'eyo pamoja kod nyawoneno.
hii na ile siwezi fanya,
Mae kod ma ok anyal timo.
pale siwezi fika,
Kacha cha ok anyal chope.
pale siwezi vuka.
Kacha ok anyal kalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako namna hii.
Ting' ating'a lweti malo. Eric.
Kila mmoja anajua mimi ukinijaribu na hiyo sitaweza.
Ng'ato ang'ata ong'eyo ni anto kitema kod ma to ok abi nyalo.
Najua nguvu zangu, najua mahali naweza fika, najua kiwango changu.
Ang'eyo tekona. Ang'eyo kama anyalo chope. Ang'eyo rapim mara.
Amen.
Amen.
Eric, wewe unajua saa hii nikikuuliza.
Eric. In ing'eyo sani kapenji.
Amen.
Amen.
Eric, unaweza jenga ghorofa 5?
Inyalo gero gorofa 5.
Okay.
Hauwezi.
Unajua uwezi.
Ing'eyo ni ok inyal.
Sababu hata hapo mahali hiyo pesa itatoka uoni.
Nikech kata kuma pesa no biro wuoke ok ine.
Amen.
Amen.
Kila mmoja anajijua.
Ng'ato ang'ata ong'ere.
Mwambie mwenzako, ninajua kiwango changu.
Nyise nyawadu nang'eyo kiwango na.
Kile unatarajia nifanye, mimi naona siwezi.
Gimidwaro ni mondo atim no ok anyal.
Ile miujiza unaona naweza pata, mimi naona siwezi.
Hono minyalo neno kanyalo yudo no ok anyal.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Bwana kwa kufufua huyu mama. Amen.
Erokamano Nyasaye kuom.
Anatafsiri vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako udhaifu wako ni gani?
Penja nena jabathi ni nyawoni en ang'o?
Amen.
Amen.
Na hiyo udhaifu wako,
Kuom nyawoni no.
kusema ukweli, imefanya Nayo
Udhaifu nyawo ma in godo no
imefanya hata wewe mwenyewe umekata kauli.
omiyo kata in bende isegolo yie.
Amen.
Amen.
Imefanya wewe mwenyewe unaona ni kwamba hapo mahali umefika ndio mwisho wako.
Ineno kata ka in bende kumichopo no mane gikoni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata hatua ingine hauoni hapo mbele,
Ok ine kata okang' machielo mbele kanyo.
uzima ingine hauoni hapo mbele,
Ngima machielo ok ine mbele kanyo.
kubarikiwa ingine hauwezi ukaona.
Gweth moro machielo ok inyal neno.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu.
Mungu anamtuma Yeremia,
Nyasaye oro Jeremia,
lakini yeye anaona mambo mawili.
ento oneno gik moko ariyo.
Ya kwanza, anaona yeye ni kigugumizi,
En oneno ni en raduar.
hawezi akaongea watu wakamwelewa.
Ok onyal wuoyo mondo ji owinje.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa sasa kuna watu ambao wanaona hawawezi kufanya kwenye ofisi kubwa kubwa,
Kata mana gi sani, nitiere jomoko maneno ok ginyal tiyo tije ofise madongo.
ofisi zenye iko na lift,
Ofise manitiere kod lift.
ofisi zenye ziko na glass.
Ofise mantiere kod glasses.
Kile yeye anaona anaweza fanya kazi kwa kibanda.
En gima oneno, en onyalo tiyo e kibanda.
Kile anaona hoteli mzuri anaweza kula ni kibanda yenye anawekewa supu ya maharagwe na mkate.
Gima oneno, hotel maber monyalo chieme en kibanda. Emiketo ni iolone supu mar oganda kod
Aduogo ne Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako unajua,
E tekoni ing'eyo.
kiwango chako unatambua, lakini Bwana amenituma niwaambie leo na mchana, kiwango chako sio chake.
Tekoni ing'eyo. Lakini Nyasaye ora mondo anyisi kod odiochieng' ni kiwango ni ok mare.
Kile anakuona, kile vile unajiona, sio vile Mungu anakuona.
Gimoneno kuomi, kaka in bende ineni, ok kaka Nyasaye neni.
Haleluya! Wewe unajiona huwezi, lakini Mungu anaona upasta ndani yako.
In ineno ni ok inyal. Nyasaye to neno pasta iyi.
Wewe unaona huwezi, lakini Mungu anaona mhubiri ndani yako.
In ineno ni ok inyal. Nyasaye neno yale iyi.
Wewe unaona hawezi kuwa na pesa, lakini Mungu anaona tajiri.
In ineno ni ok inyal bedo gi pesa. Nyasaye neno jamoko.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana ananionyesha matajiri ndani yenu.
Nyasaye nyisa jomoko e iu ka.
Mungu ananionyesha watu wenye wako na uzima.
Nyasaye nyisa jok man gi ngima.
Mungu ananionyesha watu ambao watasimama na wakisema hakika huyu ni Mungu.
Nyasaye nyisa jok mabiro chung' to ka giwacho ni ma en Nyasaye.
Haleluya! Sema amen. Yeremia anaona mambo mawili,
Jeremia neno gik moko ariyo.
anasema mimi siwezi ongea, maneno yangu hayatoki vizuri.
Owacho ni an ok anyal wuoyo nikech wechena ok wuog maber.
Ya pili, anaona yeye ni mtoto.
Mar ariyo neno ni en nyathi.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie kitu.
We mondo awachnie gimoro.
Kumbe udhaifu wetu haiwezi zuia Mungu kufanya kazi yake ndani yako.
Kara nyawo marwa ok nyal mono Nyasaye mondo mi oti e iwa.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Narudia tena Eric, kile unaona haiwezi kufanya usonge mbele,
Achako adok anuoyo Gimineno ok nyal miyo isud mbele no.
haiwezi akazuia Mungu kufanya kazi na wewe.
Ok nyal tamo Nyasaye mondo oti kodi.
Kile unaona haiwezi kuwa baraka,
Gimineno ok nyal bedo gweth.
kile unaona haiwezi kuwa na upenyo,
Gimineno ok nyal bedo gi kar ka.
haiwezi zuia Mungu kukubariki na uende mbele.
Ok nyal tamo Nyasaye mondo ogwedhi isud mbele.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani, ni nini hii yenye unaona haiwezi fanya usonge mbele?
Penj jirani ni en ang'o? Mineno kok inyal miyo isud mbele ni.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefanywa upasuaji,
Notimne bero yeng'o.
umetengwa, ukawekwa kando,
Okete kando, okete
lakini Mungu haikumzuia kumfinika na uzima wake ukabaki.
Nyasaye ne ok otame mondo mi oume gi ngimane mondo odong'.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaanza kuongea,
Sama Nyasaye chako wuoyo,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongelea kitu ya maana sana.
Nyasaye wuoyo kuom gima ogen kabisa.
Anamwambia Yeremia, kabla uzaliwe nilikujua.
Onyiso Jeremia, kapok nonyuoli, naseng'eyi.
Amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Kanisa
Haleluya. Mwambie jirani, kabla uzaliwe Mungu alikuwa anakujua.
nyiso jirani kapok nonyuoli, Nyasaye noseyudo ng'eyi.
Haleluya. Kabla ukuwe kwa tumbo ya mama yako, Mungu alikuwa amekujua.
Kapok nibedo ei mamau, Nyasaye noseng'eyi.
Haleluya.
Kiwango gani ya mambo?
Kata po nano nakale kiwango marom nade mar wach.
Kumbe kuna mtu alikuwa amenijua.
Kara ne nitiere jal moro manong'eya.
Hii inamaanisha kwamba mtoto anakuja na sahani yake.
Mae manyiso ni nyathi ka nyathi biro gi sande.
Haleluya! Kwa sababu Mungu alikuwa anajua akiwekwa pale ndani ya uwe mtoto,
Nikech Nyasaye kara nong'eyo. Kane okete iye kata mondo obed nyathi.
Mungu alijua hii process yote.
Nyasaye nong'eyo kiwango gi te.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo unajua Mungu ananifunulia nini?
Faith, unajua Nyasaye elo nang'o?
Kama mtu ambaye alifanya nikazaliwa ananijua,
Ka ng'at manomiyo nyuola ong'eya,
basi ninafaa niwache wasiwasi yote kando
kar owinjore mondo aweyo thagruok duto piny.
na nijiweke mkononi mwa yule mtu ambaye aliniumba.
Mondo mi aketra lwet jal manochweya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngomongo haleluya. Amuseme vizuri, Ngomongo haleluya. Kuna mtu alituumba
Nitiere jal manochwewa.
kabla tuzaliwe, alitujua na aliamini mambo yote ambayo tutapitia,
Kapok nonyuolwa noseng'ewa. To nong'eyo gik moko duto mwabiro kalo.
ya kwamba yeye Mungu atakuwa pamoja nasi.
Ni en Nyasaye obiro bedo kodwa.
Haleluya. Anamwambia tena, Sikia hii, anamwambia ya kwamba nilikuweka apart.
Owachone kendo. Sikia. Owachone. Naketi tenge.
Apart means umewekwa mahali hakuna kibaya kitakutenda.
Tenge nyiso okete kamoro. Onge gima rach mabiro timne.
Apart means ya kwamba hapo mahali upo,
Kando tenge nyiso ni kama intie no.
hata wakijaribu kiasi gani kukuzunguka,
Kata gibiro temo marom nade
umefunikwa kiasi cha kwamba Mungu ndiyo mwenye nguvu juu yako.
E oumi ma Nyasaye kende man gi teko kuomi.
Sema amen. Haleluya. Anamwambia Yeremia, nilikuweka kando.
Onyiso Jeremia ni naketi tenge.
Hii kando ndio imefanya watu wengi wako hai mpaka leo.
Kando emomiyo ji mang'eny kawuono ngima nyaka kawuono.
Hii kando ndio imefanya ajali ilifanyika na wewe ukabaki hai.
Kando emomiyo gimomiyo ajali notimre tidong'.
Hii kando ndio imefanya watu wanaugua wako mahospitali, lakini wewe uko hai.
Kando emomiyo ji tho e osuptande to iti ngima.
Mungu ndio Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia nilikuweka kando, na hapo mahali nilikuweka ninajua ya kwamba kitaeleweka.
Onyise ni naketi tenge. To kama naketieno, ang'eyo maber ni biro winjore.
Mwambie jirani kitaeleweka.
Nyis jirani ni biro winjore.
Haleluya. Mwambie jirani uliwekwa kando, kila kitaeleweka.
Nyis jirani noketi kando. Lakini biro winjore.
Amuseme, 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 amuseme. Haleluya. Mwambie jirani uliwekwa kando, sema kitaeleweka.
Amen.
Mwambie jirani uliwekwa kando, Mungu ataeleza.
Amen.
Amen. Haleluya. Si huyu mama alisema Mungu alimponya.
Dong' mamano nowacho ni Nyasaye nochange.
Arudi hapa.
Oduog ka.
Wacha kusimama. Alisema Mungu ameongeza hizo nguvu. Leo tuone kama anaanguka hapa.
Ale osianguki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie umewekwa kando,
Nyise noketi tenge.
kitaeleweka.
Biro winjore.
Mwambie Mungu ako na malengo na wewe,
Nyise ni Nyasaye nitiere kodi gi wach.
amekuchagua katikati ya mandugu zako,
Oseyieri e kind anyuolani.
ako na malengo na wewe.
Entiere kodi gi wach.
Yale unapitia sasa haitakumaliza.
Gimikale gi sani. Ok obi
Ati Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yule amewekwa kando anaweza kuamua kuwa mjasiri
Mano oket kidieny. Onyalo yie mondo mi obed gi teko.
na aseme ninaamini hili neno, kama nimepita yale yote, oh, kumbe Mungu ako na malengo na mimi.
Owacho ni an ayie kuom wachni. Asekalo magi duto. Kara Nyasaye nitiere koda gi wach.
Kama kifo ilinifuata haikunimaliza, kumbe Mungu ako na malengo na mimi.
Ka tho ne noluwa, ne ok otieka. Kara Nyasaye nitie koda gi wach.
Haleluya! Umewekwa kando, ndio maana wamejaribu kumalizana na wewe, hawajawahi kufanya kitu.
Keti tenge. Emomiyo itemi mondo mi gitieki. To pok gitimo gimoro.
Haleluya! Mwambie sifi leo, mwambie jirani sifi leo. Amen. Mwambie sitakufa leo hadi Mungu afanye kile amefanya,
Ok Nyaka Nyasaye tim gima
akanichagua.
Mungu anatumia udhaifu wako leo.
Nyis ng'ato ni Nyasaye tiyo kod nyawoni kawuono.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wale wenye udhaifu na waseme wamepata nguvu.
Muma wacho ni jok manyap duto bende mondo owach ni wayudo teko.
Amina. Leo hata kama wewe ni mdhaifu kiasi gani,
Kawuono kata ka in janyawo marom nade,
Mungu amenituma nikwambie yote yanawezekana.
Nyasaye oseora mondo anyisi ni duto nyalore.
Mungu amenituma nikwambie kitaeleweka.
Nyasaye oseora mondo anyisi ni biro winjore.
Mungu amenituma nikwambie alishakuchagua.
Nyasaye oseora mondo anyisi ni oseyieri.
Na Mungu amenituma nikwambie ataanza kukutumia sasa.
Nyasaye oseora mondo mi anyisi ni obiro chako tiyo kodi sani.
Kwa sababu amekuhifadhi. Kwa sababu amekuhifadhi.
Nikech nosewali.
Yote inawezekana.
Gimoro amora nyalore.
Haleluya. Yeremia anasema mimi sijui kuongea.
Jeremia wacho ni an akia wuoyo.
Haleluya. Na Mungu anasema huyo mwenye hajui kuongea ndo nataka.
To Nyasaye to wacho ni jal makia wuoyo ema dwaro.
Watu ambao wanasema mimi sina uwezo, na Mungu anasema huyo mwenye hana uwezo ndo tunataka.
Joma wacho ni wan ok wanyal go. To Nyasaye to wacho ni ng'at jal mawacho ni ok nyal ema wadwaro.
Mwingine anasema mimi sina hata nyumba.
Machielo wacho ni aonge kata ot.
Jehova anasema mwenye hana nyumba ndio tunataka.
Nyasaye wacho ni maonge ot ema wadwaro.
Mwingine anasema sina karo ya shule.
Moro wacho ni onge kata mana school fees.
Jehova anasema hao ndio tunataka.
Nyasaye wacho ni mano ema wadwaro.
Bwana Yesu. Haleluya.
Amina.
Ni nini unaona haiwezekani?
Ang'o Gimineno kok nyalre no ema Nyasaye dwaro.
Unaona haiwezekani? Ndio Bwana anataka. Haleluya.
Haleluya. Amina.
Hebu simama kwa sababu ninaona umechoka. Uliza mwenzako, ni nini unaona haiwezekani?
Penja ne nyawadgi ang'o mineno ka ok nyalre?
Ni nini unaona imeweza shinda Mungu?
Ang'o mineno ka nyalo tamo Nyasaye?
Yeremia anasema mimi sijui kuongea.
Jeremia wacho ni ok anyal wuoyo.
Ni ukweli hujui kuongea.
Adiera en ni kia wuoyo.
Maneno ambayo yalikupata, ulijaribu kujieleza hadi maneno ikaisha.
Weche mane oyudi, nitemo wacho ba weche norumo.
Ni ukweli haujui kuongea.
Adiera en ni kia wuoyo.
Ni ukweli umewekwa kwa maneno ambayo wewe hujui.
Adiera en noketi weche mikia.
Lakini Mungu mwenyewe anasema ni mimi, ni yeye ndiye amesema anakutuma.
Lakini Nyasaye wuon wacho niya, en ema osewacho noori.
Na leo hii ataleta maneno ya kusema mbele kwa kinywa chako.
En ma kawuono dwa keto weche lewi mibiro wacho.
Leo ukitoka sehemu hii, maneno yako yatakuwa tofauti.
Kawuono kiwuok ka, wecheni biro bedo mopogore.
Yale utakuwa yanasema yatakuwa yana maana.
Weche mibiro wacho biro bedo gi mit.
Na wale walikuwa wanaona kama wewe sio mtu, maneno yako yatakuwa tofauti.
Jok mane neni ka gima ok in dhano. Weche biro bedo mopogore.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema sijui kuongea, lakini Mungu anasema utaongea tu.
Jeremia wacho ni akia wuoyo. To kata kamano Nyasaye wacho ni ibiro wuoyo.
Bwana Yesu. Watu wengi wanaongea, wanasema mimi sijawahi jaribu, sijawahi jaribu biashara.
Ji mang'eny wuoyo. Gin giwacho ni pok atemo. Pok atemo nyaka ohala.
Na Mungu anasema kitaeleweka.
To Nyasaye to wacho, biro winjore.
Wewe nenda ukaanze biashara.
In idhi adhiya mondo idhi itim biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema sina hata pesa.
Jomoko be wacho, aonge kata pesa.
Wewe amini utakuwa na pesa.
Bed gi yie ni ibiro bedo.
Haleluya. Bwana Yesu. Mwambie jirani inawezekana. Mwambie jirani kinaeleweka. Mwambie Yesu. Mwambie sijui kuongea.
Nyise ni akia wuoyo.
Nataka useme vile ninavyosema haraka haraka twende. Mwambie sijui kuongea. Lakini Bwana amenipa neno leo. Haleluya. Mwambie sina pesa. Lakini Bwana ataleta pesa. Mwambie sina bibi. Yesu ataleta bibi. Haleluya. Haleluya. Do you understand?
Unaelewa?
Amen. Haleluya. Tuko karibu kuomba Mungu.
Wachiegni lamo Nyasaye.
Anasema udhaifu wake.
Owacho nyaona.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza hajui kuongea.
Mar ariyo mokwongo okia wuoyo.
Ya pili yeye ni mtoto.
Mar ariyo en nyathi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kile nataka uelewe ya kwamba iwe wewe ni mtoto, iwe hauna kitu ambacho watu wanatarajia, kile Mungu anajaribu kuonyesha ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu mbele yake.
Gima dwaro ni mondo iwinji. Kata obedo ni in nyathi, obedo ni ionge gi gima ji dwaro, gima Nyasaye temo nyisi, onge gima tek e nyime.
Bwana Yesu. Sema amen. Hakuna kitu haiwezekani.
Onge gima ok nyalre.
Ulishateuliwa.
Noseyieri.
Hakuna Mimi ndio mkombozi wa kwetu nyumbani.
An e jawar mar
Haleluya! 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 Kijaluo inasema alot majiseyo ema tuo.
Joluo wacho. Alot ang'ayo.
Haleluya! Kile wanaona yeni ndio kitaenda.
Gima gineno
Yule wanaona sio mtu ndiye atakuwa kiongozi.
Ng'ama gineno
Haleluya! Yule wanaona hana pesa, yeye ndiye atakuwa anagawanya pesa.
Ng'ama gineno ka onge pesa.
Haleluya! Tunaondoka kwenye udhaifu wetu.
Wawuok e nyawowa.
Haleluya! Mwambie jirani, mwambie jirani, tunaondoka kwenye udhaifu.
Nyis jirani. Nyis jirani. Wawuok e nyawo.
Hajasikia, hajasikia. Mwambie jirani, mguse, mwambie jirani, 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 tunaondoka kwenye udhaifu. Haleluya! Kile walikuwa nadhani ni simba imekufa, simba inatoka leo, simba imenyeshewa tu, lakini jamaa ameshakuja. Haleluya! Tunaondoka kwenye udhaifu, tunaondoka kwenye unyonge, tunaondoka kwenye magonjwa, tunaondoka kwenye kuonewa, tunaondoka. Anasema nimeweka maneno ya kusema kinywani mwako.
Owacho naseketo weche midhi wacho e lewi.
Tafuta maneno ya kusema mbele ya Bwana.
Dwar weche midwa wacho e nyim Nyasaye.
Tafuta maneno ya kumwambia Mungu.
Dwar weche midwa wacho ne Nyasaye.
Tafuta maneno na uanze kuongea na Mungu.
Dwar weche miwacho ne Nyasaye mondo ichak wuoyo gi Nyasaye.
Anza kuongea na Mungu sasa.
Chak achaka wuoyo gi Nyasaye.
Mwambie Bwana, udhaifu wangu ninajua.
Isenyiso Nyasaye. Nyawona ang'eyo.
Mwambie Bwana, yale yanafanyika yanatendeka kwa sababu ya udhaifu.
Nyis Nyasaye. Ang'eyo gik matimore. Gima timore. Timore nikech nyawo.
Anza kuongea na yeye.
Chak achaka wuoyo kode.
Tafuta mahali ukapige magoti, umwambie Bwana, masaa imefika, nimeelewa udhaifu wangu, nimeelewa niko na unyonge, nimeelewa nimeshatengwa, nimeelewa ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu, nimeelewa watu wengi wananiona kwa kiwango kingine, lakini wewe Mungu unaniona tofauti.
Dwar kamoro. Mondo igoye chongi. Iwach ne Nyasaye. Sa oromo. Sani. Ng'wono na nyawo. Aseng'eyo. Ang'eyo ni an gi nyawo. Aseng'eyo. Ang'eyo noweya. Aseng'eyo. Ni Nyasaye. In jadiera. Aseng'eyo. Ji mang'eny. Ji nena. E thuolo moro. To in Nyasaye. Inena. Mopogore.
Wewe Mungu unaniona tofauti sana.
In Nyasaye. Inena. Mopogore kabisa.
Leo na mchana Jehova amekuja.
Kawuono godiochieng'. Nyasaye obiro.
Leo na mchana Baba ametutembelea.
Kawuono godiochieng'. Nyasaye osebiro.
Leo na mchana, leo na mchana Yesu amefika.
Kawuono godiochieng'. Nyasaye obiro.
Leo na mchana ameshakuja, anamwambia Yeremia, kuanzia leo nakupa uweza, nakupa mamlaka ya kuharibu, ya kung'oa, ya kulima na kutupa kando.
Kawuono godiochieng'. Osebiro. Owacho ne Yeremia, kochakre kawuono, amiyi nguvu, amiyi teko mar ketho, mar pudho, mar wuok, mar bedo oko, amiyi teko mar gero mopudhi.
Nakupa uwezo ya kujenga kile kimeng'olewa. Uweza ndio hiyo, uweza ndio hiyo, uweza ndio hiyo.
Nyasaye teko ero, teko ero, ketho tije te, ketho tije te.
Haribu kazi zote, haribu kazi zote, ng'oa na mizizi yake kile shetani ameweka, kile shetani amepanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pudho gima jachien opidho, gima jachien opidho. Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana anasema nimekupa uwezo, nimekupa mamlaka ya kuharibu kazi zote za adui shetani.
Wuoyo Nyasaye wacho, asemiyi teko, asemiyi teko ketho tich te mar jachien marach.
Mwambie Bwana neno, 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 mwambie Bwana neno.
Nyasaye, nyisa Nyasaye wach. Nyisa Nyasaye wach. Nyisa Nyasaye wach. Nyisa Nyasaye wach.
Wacha, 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 wacha. Wacha, wacha ne Nyasaye. Wacha, wacha nikech osemiyi teko. Wacha, wacha ne Nyasaye wach mosebedo ka chandi. Wacha, wacha ne Nyasaye. Jehova Nyasaye osemiyi teko. Owacho ne Yeremia, asemiyi teko duto mar pudho mar richo. Obed gima nopidho e ngimani, ma jachien nopidho, momiyo ok inyal dhi maber. Kawuono ni godiochieng', Jehova Nyasaye, wacha, wacha,
Ametuleta mahali hapa
Ong'eyo rem ma in go.
ili ajulikane ndani ya hao watu,
Ong'eyo rem ma in go.
ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu.
Anajua upungufu ulio nayo.
Ong'eyo nyawo mari,
Atabadilisha udhaifu wako
obiro loko nyawo mari
ikuwe nguvu.
mondo obed teko.
Atumie ile udhaifu uko nayo
Obiro tiyo gi nyawo mari no
kuaibisha wenye nguvu.
mondo okuod wi jowasigu.
Amini tu neno hii
Yie yie wachni
kwamba kuanzia leo
kochakore kawuono,
Mungu atakutumia
Nyasaye biro tiyo kodi
na aibishe wenye nguvu.
mondo okuod wi jowasigu.
Wale watu walikuwa nafikiria hutasonga hata hatua moja,
Jok mane wacho ni in ok inyal go kata okang' achiel,
watashangaa kile Mungu atafanya na maisha.
gibiro dhier nono gima Nyasaye otimo.
Haijalishi wewe ni mtoto,
Ok odewore ni in nyathi,
yeye atafanya kazi yake.
obiro mana timo tije.
Amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono ya mtu,
Mak lwet jirandi,
mwambie udhaifu ile iko, mwambie hii udhaifu
huyu udhaifu
Mungu anaibadilisha,
Mungu abadilishe,
ataitumia
ataitumia
iwe nguvu kuu,
iwe nguvu,
iaibishe wenye nguvu.
iaibishe wenye.
Do you believe this?
Umeamini hii?
Ya kwamba Mungu atashangaza watu kupitia wewe.
Nyasaye biro dhiero, biro keto mondo jodhier ng'eyo kaka in.
Faith, do you believe this? You will never be the same.
Ok ibi dong' kaka intie kiyie wachni.
I want to tell you,
Adwa ni awachnu,
I used to be very weak.
ne an ga ng'ama nyap.
And whenever I used to go,
Kamoro amora manadhiye,
they used to think naenda kuomba pesa.
kendo naparo apara ni adhi kwayo pesa.
Yaani mtu akikuona tu anaona ndio huyu amekuja.
Kendo ka ng'ato neni to wacho ni cho obiro.
Ukipigia mtu tu simu anajua unataka kuomba pesa.
Kigoyo ne ng'ato simu to ong'eyo mana ni idwa kwaye pesa.
Ah, Mungu huyu.
Nyasaye no,
Mungu huyu.
Nyasaye ni,
Mungu mwenye anaibishaga wale wenye nguvu.
Nyasaye makuodo wi jo rateke.
Wakifikiria wao ndio namba 1.
Ka giparo ni gin ema gitelo.
Mungu anaweza tumia mtu yoyote mdhaifu.
Nyasaye nyalo tiyo atiya gi gimoro amora nono mocha.
Ujione kwa kiwango kingine cha juu.
Adwaro mondo inenri ka inie kiwango moro machielo.
Na uamini Mungu ya kwamba huko unakoenda
Kendo ibed gi yie ni kumichomono, nying Yesu ibiro mi duong'.
jina lake litatukuzwa. Wangapi wanaamini?
Ji adi moyie?
Amini tu, Mungu anaweza tumia mtu yoyote.
Yie yie ni Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ato ang'ata.
Inua mikono yako
Ting' ating'a badi malo nyise.
mwambie Bwana, mimi ninaamini.
Nyise ni a Ruoth ato anyap.
Oh, aibisha wenye nguvu.
Koro kuod wi joteko.
Aibisha wenye nguvu.
Kuod wi joteko.
Aibisha maadui.
Kuod wi joadui wa.
Mungu, usingoje wafanye sherehe.
Mondo mi gitimni chenro.
Jehova nitumie.
Nyasaye ti koda.
Mungu nitumie.
Nyasaye ti koda.
Mungu nitumie.
Nyasaye ti koda.
Nikainua nyumba yangu.
Mondo mi oda ochung'.
Nikainua boma yetu.
Mondo mi dalawa ochung'.
Nikaaibisha wenye nguvu.
Mondo akuod wi jogo rateke.
Baba, katika jina la Yesu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, umeshatupa uweza ya kuharibu kazi ya shetani.
Wuonwa kende nying Nyasachwa. In ema in gi teko kaachiel gi loch. Isekelo kucha. Mondo ketho jowasigu.
Tunanena Bwana mbele ya madhabahu hii ya kwamba Mungu, jina lako litukuzwe.
Wawacho e madhabahu ni nyingi mondo oyud duong'.
Pokea sifa Bwana.
Yud pak miwinjorigo.
Inua hawa watu, wainue Bwana, wabariki Yesu.
Ting' jogi malo. Mondo iting'gi malo. Mondo igwedhgi Yesu.
Eneo hii Bwana isibaki vile ilivyo.
E gweng'ni Ruoth. Yes.
Wabariki Yesu, wainue Bwana, wafanye wahisi ya kwamba wao wako na Mungu.
Gwedhgi koro. Ting' malo koro. Kendo gitim
Mkono wako.
Ting' lweti malo.
Ninanena kwa hawa watu Bwana,
Nena awacho wachni kuom jogi.
ya kwamba hawa watu Mungu wasibaki jinsi walivyo.
Ni jogi Nyasaye kik gidong' kaka ne gin.
Aibisha maadui Bwana,
Kuod wi jasigu.
aibisha wenye nguvu.
Kuod wi rateke.
Kuna watu wamepokonywa mpaka haki zao,
Nitie joma oma nyaka riekogi.
ni matajiri lakini wamewekwa wakawa wanyonge.
Gin jomoko lakini oseketgi gibedo manyap.
Bwana, tumia unyonge huu
Nyasaye ti gi nyawo margi
kaibishe hawa watu.
mondo ikuod wi jowasigu.
Umesema ya kwamba ulikuwa ushatenga hawa watu ukawaweka kando,
Iwacho ni jogi ni iseyiero kendo iketogi tenge.
ndio maana umewaweka ili wasikie neno la Mungu.
Kendo emomiyo iseketogi ka mondo giwinj wachni.
Bwana, tumia nafasi hii ukawabariki na ukawainua.
Ruoth kaw nafasni mondo igwedhgi kendo iting'gi malo.
Ninakupenda Bwana, ninajua utatenda.
Aheri Nyasaye. Ang'eyo ni idhi timo.
Hawa watu walio mbele ya hii madhabahu iwe mfano Bwana kwa watu ambao wako na uchoyo, watu ambao wako na uadui.
Jogi e Nyasaye. Ka ginie madhabahu ka, gibed ranyisi ne jogo ma ok mawuoro, jogo mantiere gi wasikgi, mondo ikuod wigi.
Mungu haibishe. Bariki hawa watu,
Gwedh jogi.
wacha waone ukuu wako.
We gine duong'ni.
Shika mkono ya mtu mmoja,
Kaw mak lwet ng'ato achiel.
mwambie ninakubariki leo.
Agwedhi kawuono.
Mwambie ninakubariki.
Agwedhi kawuono.
Sema ninakubariki.
Agwedhi.
Sema ninakubariki
Ninakubariki
kuanzia leo.
kuanzia leo.
Hata kama unajiona wewe ni mtoto,
Hata kama unajiona wewe ni mtoto,
hata kama hujui kujieleza,
hata kama hujui kujieleza,
Mungu atatumia udhaifu huu
Mungu atatumia udhaifu
hata kuweka kwa kiwango kingine.
atakuweka kwa kiwango kingine.
Ninakubariki.
Ninakubariki.
Mungu alikuteua usimame kwa nafasi yake ili waibishe wenye nguvu.
Mungu alikuteua usimame kwa nafasi yake ili uaibishe wenye nguvu.
Mungu akutumie kwa kanisa lake.
Mungu akutumie kwa kanisa lake.
Mungu akutumie kwa nyumbani kwenu, uwe ishara ya nguvu za Mungu.
Mungu akutumie kwa nyumbani kwenu, uwe ishara ya nguvu za Mungu.
Kuanzia leo nakupa nguvu, nakupa uweza ya kuharibu kazi za shetani kwenu nyumbani.
Kuanzia leo nakupa nguvu, nakupa uweza ya kuharibu kazi ya shetani kwetu nyumbani.
Nakupa nguvu ya kung'oa uchawi wote kwenu nyumbani.
Nakupa nguvu ya kung'oa uchawi wote kule nyumbani.
Kuanzia leo ninakupa nguvu ya kutengeneza kile kimeharibika.
Kuanzia leo ninakupa nguvu ya kutengeneza kile kimeharibika.
Nakupa uweza wa kupanda kile kiliharibiwa.
Nakupa uwezo wa kupanda kile kiliharibiwa.
Kajenge nyumba, kapate kazi, kafanye biashara, ili jina la Bwana lipate utukufu.
Kajenge nyumba, kapate kazi, kafanye biashara, ili jina la Bwana lipate utukufu.
Kuanzia leo wewe ni mteule.
Kuanzia leo wewe ni mteule.
Wacha Mungu akutumie kwa kiwango cha juu.
Wacha Mungu akutumie kwa kiwango cha juu.
Sema amen.
Amen.